Katika mafundisho ya Bible study, yaani kuchambua, uchambuzi wa Biblia, kuchambua maandiko kiundani. Na hivyo tunawakaribisha mahali popote ulipo, karibu sana kwa ajili ya mafundisho yetu. Na kwa sababu ya muda, bila kupoteza muda, tunaomba ili kwamba naamini msomaji anaenda kutulia, naamini pia mwalimu Ndacha ako tayari. Basi sina budi ila kupata kumwalika kwa ajili ya kuingia katika fundisho la mchana wa leo katika eneo hili na mahali popote unasikia sauti hii kutoka studioni zetu na hewani. Tungependa wale ambao wanatusikiza, ukiwa na swali njoo ulize swali, na kama labda ungependa kuelewa zaidi, tafadhali tega sikio lako ili tubarikiwe pamoja. Kwa hivyo asanteni, naamini mwalimu uko tayari. Karibu sana. Mungu akubariki, neema ya Mungu ikutoshe.
Haya, asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu Mutisia. Nataka nichukue nafasi hii niweze kuwakaribisha wakaaji wa sehemu hii katika fundisho hili la Biblia, na niweze kuwaomba muweze kunipa masikio peke yake, na tutaweza kwenda pamoja tukiangalia ni kitu gani kimeandikwa ambacho Mungu ameamrisha mwanadamu aweze kufuata, na mwanadamu anapoacha kufuata ni madhara gani atakayopatana nayo. Kwa hivyo tutaweza kuomba, na baada ya maombi tuweze kuwa na topic ya kwamba kwa nini wanadamu wa siku hizi hawataki kile ambacho kimeandikwa. Kwa nini wanadamu wa siku hizi hawayachunguzi maandiko? Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa kutujalia kuja katika sehemu hii ya Sunika ili tufikishe ujumbe wako wa kweli. Tunaponena, tunaomba unene, uweke maneno yako katika vinywa vyetu ili tuweze kunena maneno ambayo yametoka kwako yatakayokuwa na baraka na uvuvio kwa wasikilizaji. Anza nasi na umalize pamoja nasi katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Jana ilikuwa ndio siku yangu ya kwanza kuwa hapa, na wenzangu walikuwa wametangulia juzi na walikuwa wamemaliza mkutano mwingine pale Kisii Town, mahali kunaitwa Daraja Mbili. Walipomaliza hapo ndio wakaja hapa, na mimi nikaja kwa ajili ya kuwatia nguvu katika sehemu hii ya Sunika. Kwa hivyo naomba nijitambulishe, maana wanasema gari ambaye haina namba ni ya mwizi. Kwa hivyo ni vizuri kujitambulisha ili watu waweze kukufahamu na waweze kujua. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Francis Dasha. Mimi naishi katika Nairobi, mji wa Nairobi, mimi pamoja na familia yangu. Na katika mtandao wa kijamii napatikana katika mtandao unajulikana kama Biblia Nuru ya Dunia. Wakati mwingi tunafanya midahalo na Waislamu. Utakapoingia hapo utapata mapambano ya kihoja kati yetu sisi na walimu wa Kiislamu. Lakini hapa hatujakuja kwa ajili ya debate ambaye huwa tunafanya wakati mwingine. Hapa tumekuja kwa ajili ya kuwafikishieni ukweli ulio wazi katika Biblia. Kwa hivyo niombe mnifuatilie, na nitaweza kutumia picha hizi mnazoziona. Hizi picha ambazo mnaziona ziko hapa zimebeba ujumbe wa ajabu. Lakini shida na matatizo ni kwamba watu hawajaweza kufundishwa habari za picha hizi. Baadhi ya watu walio katika madhehebu yanayojiitanisha na Kristo hawajaweza kusoma unabii wa Biblia, hawajaweza kuelewa namna ambavyo Mungu amezungumza kupitia picha hizi. Kwa hivyo, msomaji, uko tayari? Mikrofoni yako inafanya?
Safi.
Mikrofoni iko sawa?
Ndio.
Na wewe mwenyewe uko sawa?
Kabisa.
Haya. Sasa naomba unisaidie na kitabu cha Petero wa pili, Second Petro. Petero wa pili 1 anzia mstari wa 19. Ikiwezekana anzia mstari wa 16 kwanza.
Inasema Petero wa pili.
Inasemaje? 1:16.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Petero wa pili 1 mstari wake wa 16.
Tupe habari tusikie.
Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu,
Biblia inasema hatujafuata hadithi zilizotungwa. Hatujafuata hadithi zilizotungwa. Tuna ushahidi wa kile ambacho tunakiamini, sio hadithi. Kwa hivyo tunaposhuhudia, tunashuhudia tukiwa mashahidi wanaoshuhudia jambo lina uhakika. Soma mstari wa 19.
nasi tuna lile neno la unabii
Nasi tuna lile neno la unabii.
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aao mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Aha. Twende. Safi. Alafu kwa hivyo neno la unabii, neno la unabii linawakilisha kwenye shida. Uko kwenye shida. Kwa nini utakuwa kwenye shida? Inawezekana 90% unaamini hadithi za kizee, hadithi za kutungwa na watu. Na watu wengi wako katika shida hii, wako katika makanisa, wako katika misikiti, lakini wameaminishwa hadithi, wameaminishwa hadithi. Msomaji, hebu nipe 4:7, 4:7 Timotheo wa kwanza.
Ndio. Inasema 4:7 Timotheo wa kwanza.
Inasemaje? Inasemaje?
Inasema hivi, maana hatukufuata, inasema bali hadithi za kizee
Twende. Ndio. Mungu anasema hadithi za kizee
zisizokuwa za dini
ambazo sio za dini.
uzikatae.
Mungu anasema jifunze kukataa hadithi za kizee. Watu wameingiziwa hadithi za kizee katika imani wanayedai ni imani ya Kristo.
Kwa hivyo uko katika hatari utakapokuwa katika hadithi za kizee. Unatakikana katika imani kuhusu Mungu uwe una shahidi, uwe una ushahidi wa kile unachokiamini. Kivinginevyo umepotezwa ama umejipoteza wewe mwenyewe. Nisaidie Timotheo wa pili 3. Timotheo wa pili 3 kuanzia mstari wa 13. Watu wengi ambao wamejificha katika nyumba za ibada. Nyumba za ibada leo watu wameingia ndani wakanyamaza ndani, lakini hawajaweza kuhoji. Unajua ibada za leo au nyumba za ibada za leo, mtu anawekewa mtutu wa bunduki, usituhoji tutakupiga risasi. Yaani dini za leo hazitaki usihoji. Ukizihoji wanakuita majina ya ajabu, Al-Qaeda, offshoot. Unasikia leo ukihoji dini za leo unasikia yule ni offshoot, yule ni Al-Qaeda, yule mtu anasababisha furugu. Sababu dini za leo hawataki kuulizwa swali kuliko kuhusu kile wanachokiamini, hata kama hakijaandikwa. Msomaji, soma andiko hiyo tusikie.
Inasema 3:13, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu.
Inasemaje? Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Acha niwaambie kitu moja na unisikilize vizuri. Hebu msomaji kwanza simamia hapo, niwaeleze watu wa hapa Suneka kitu. Unajua watu wa Suneka leo sasa mko watu wa ajabu sana. Na watu ambao walikuwa zamani wakijaribu tu wafufuke saa hii, wataomba hata wakufe tena. Watashangaa na watu wa siku hizi. Watu wa siku hizi sijui ni chakula zenye wanakula zimewabadilisha ama ni kitu gani kimesababisha watu wa siku hizi wawe watu ambao wanadanganyika kirahisi tu, kirahisi tu. Acha niwaambie kitu. Unaona zamani, na uwaulize mababu ambao wana miaka saa hii kadhaa, hawa mababu wa zamani tulio nao wamebahatika saa hii kukaa na sisi. Tunapoenda kwenye mtu ambaye ni mzee ana miaka 100 kuendelea, enda ukamuombe habari, atakueleza. Atakueleza dunia ya wakati wao sio hii, imeharibika. Na imeharibika kiasi kwamba leo tukienda mochari hapa Kisii, tutoke hapa na nyinyi twende mochari. Tukienda mochari, tukiambia tufunguliwe masanduku yale ya mochari, alafu tuelezwe hawa watu wako mochari, kila mtu tuambiwe ana miaka ngapi. Utasikia huyu ana miaka 30 ako mochari, huyu ana miaka 40 ako mochari, huyu ana miaka 25 ako mochari. Alafu ukiwauliza watu wa Kisii wanakuambia hawa watu Mungu amewachukua. Hakuna ujinga kiasi kama hiyo. Wacheni niwaambie kitu. Hawa watu ambao mnaona wameingia kwenye makaburi, wameingia katika vyumba vya kuhifadhi maiti bila kufikisha miaka yenye Mungu amesema, ujue shida si kitu ingine. Shida ni kuwa watu wamemwacha Mungu, na wanapomwacha Mungu anawaacha katika akili zao. Sasa Mungu akiwaacha watu katika akili zao, shetani anachukua ushukani. Kitabu cha Yohana 8:44 kinasema shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo. Hapa hapa juzi kwa hii barabara ya kukuja huku Kisii, nimesikia gari imeanguka imeua watu. Hawa watu walikuwa wameamka asubuhi kama wewe, wakaenda wakapanda gari wakienda sherehe zao, hawakufika, wamekufia barabarani. Alafu hao watu wamekufia barabarani, uende ukawazike ukiwaambia watu wao ati Mungu amewapenda. Mungu amesababisha ajali. Mungu ana uwezo wa kuzuia ajali. Mungu ana uwezo wa kuzuia maradhi. Mungu ana uwezo wa kuponya maradhi. Maana Mungu anasema hakuna maradhi asiyeponya. Mungu hakuna maradhi asiyeponya. Alafu anasema, nisaidie Zaburi 90 mstari wa 10 niwaonyeshe. Na wacha niwaambie, msiwaulize watu ambao wanakunywa chang'aa pale. Wale ni watu ambao kama kuna mtu anakunywa chang'aa ni mlevi wa kawaida, ameathirika na chang'aa yake. Huyo mtu usimuulize, ahusiki hata kidogo. Yule ni muadhiriwa. Watu walio na kesi ya kujibu ni kuanza kuangalia kanisa la Katoliki mna kesi ya kujibu, kanisa la SDA mna kazi ya kujibu, kanisa la Pefa mna kesi ya kujibu, Waislamu kwa msikiti mna kesi kujibu. Na hiyo ndio nataka niwaambie, watu wa dini ndio wenye shida, ndio wametuletea shida mpaka Mungu akasema sasa nimewaacha katika mawazo yenu. Mungu akiwaacha katika mawazo yenu, hapo sasa ndio utaanza, oh, tumegojeka ugonjwa ambaye hauna dawa. Hauna dawa aje wakati Mungu anasema hakuna ugonjwa asiyeponya? Kwa nini kuwe na ugonjwa leo hauna dawa? Why? Kwani Mungu tena alisahau? Mungu tena alituacha akasahau? Soma andiko tusikie.
Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Ni ngapi? Alafu ngapi? Kumbe Mungu ashaongea. Siku zetu ni miaka ngapi?
70,
Ikiwa tuna nguvu ngapi?
80,
Alafu kuna mtu wako mochari na miaka 30, na Mungu amesema siku zetu miaka ngapi?
30, 70.
Sasa Mungu anahusikaje kwa mtu anakufa na miaka 30 wakati yeye anasema tunafaa kufa miaka 70 kuendelea? Anajicontradict. Mungu anajicontradict yeye mwenyewe.
Aseme tufike 70 tena atuue na 30. Anajicontradict mwenyewe. Hapana. Sasa sikiliza, shida iko wapi msomaji?
Ndiyo.
Methali moja. Methali moja. Methali moja mstari wake wangapi? Methali moja, hebu anzia mstari wa 23.
22. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Safi. Sasa Mungu anawaomba. Sikilizeni ndugu zangu, msione kama tunapoteza muda hapa. Tuna ujumbe wa kipekee, lakini unaweza ukafungia masikio kwa sababu wewe umezoea kuitwa mikutano, kiwete anatembea, hiyo mikutano ya miujiza, miujiza ya uongo ndio wewe unakimbilia. Mkutano kama huu ulio na ujumbe wa Mungu hutaki kusikia, unataka tuje na kiwete hapa ndio usikie. Sasa tukuletee kiwete badia ndio utusikilize. Sisi hatuwezi fanya hivyo. Sisi tumekuja hapa tukiwa na message. Sikiliza hiyo message kwanza. Usituassume tu. Ati ukae hapa utuassume ati ya kwamba hatuna kitu tunayesema. Unatakikana kusikiliza baadaye uamue. Uamue. Maana kweli tangu tukuje hapa hatujawaomba sadaka. Ati tulikuja hapa tukamaliza jioni tukawaambia wekeni sadaka. Mnaweza mkasema hawa watu wamekuja ili watuombe sadaka. Hii gari kutoka Nairobi imetumia mafuta. Ile gari kutoka Nairobi imetumia mafuta. Imagine tumegharamika kabisa. Tumegharamika kabisa tuwaletee ujumbe bure. Bure tu. Hakuna kitu tumewaomba. Wewe nini kinazuia usisikilize? Mungu anasema ameleta maonyo ili mtu aonywe amekosea kwanza. Kwa hivyo anasema geukeni, geukeni kwa ajili ya maonyo. Endelea.
Inasema, tazama nitawamwagia roho yangu
Twende. Tazama. Tazama nitawamwagia roho yangu.
na kuwajulisheni maneno yangu.
Maliza.
Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeonyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu,
Endelea. Endelea. Mumebadilisha. Hiyo ndio shida. Shida ni hiyo. Mumebadilisha shauri langu. Alafu
wala hamkutaka maonyo yangu.
mumebadilisha na maonyo hamtaki. Mnataka muende mkutano wa Ezekieli na anaenda kuwadanganya tu. Ata nakwambia ati uko na nyota imeibiwa. Wapi sasa? Nani alikwambia kuna nyota inaibiwa? Hivi niwaulize nyie, mnasomaga Biblia gani? Biblia inasema wewe ukiamini tu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anakaa ndani yako. Kwa hivyo Mungu akikaa ndani yako, hakuna mchawi au mganga anaweza kuwa juu yako wewe. Ndio unaona 23:23 Hesabu inasema hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli. Sasa hakuna mganga amewahi roga Yesu. Hakuna mchawi amewahi mroga Yesu. Kwa nini wewe urogwe na umemwamini Yesu? Why? Leo makanisa imekuwa kama kwa waganga. Watu wakienda kwenye makanisa leo, toka pepo, pepo ya nyoka, pepo toka. Sasa pepo inafanyaje kanisani? Why? Wanafunzi wa Yesu hawajawahi kutoana pepo wao. Unaposikia Church of Christ ni wanafunzi wa Yesu wako ndani. Sasa hivi wanafunzi wa Yesu waligeukaje kutoana pepo wakati Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kwenda kuwatoa watu pepo? Sasa tena mmegeuka kutoana pepo ninyi wenyewe. Alafu pepo hii yenye makanisa ya leo wanatoa, ukitoka kwako nyumbani unaenda mpaka kwa hiyo makanisa, unajipeleka na miguu yako. Ukifika kwa hiyo makanisa unaanguka. Kwa nini hukuangukia kwa nyumba? Kama hiyo pepo ulikuwa nayo kwa nyumba, why hujaangukia kwa nyumba yako? Kwa nini ukija kwa makanisa leo ndio unaanguka? Siuoni pepo yenyewe ndio wako nayo, ukifika kwa kanisa wanakuweka. Alafu unasema ati unaenda kutolewa pepo, kumbe wanaenda kukuweka. Na watu wengi leo wana shida nyingi wanapitia. Shida hawakutoa kwa mzazi wake kumlea, wametoa kwa hao wanaosema ni wahubiri. Hao wahubiri wa leo leo, hao ndio waganga na wachawi wanaowaroga today. Lakini huwezi kubali. Wewe unasema tu nawaingilia. Wewe unaweza kusema tu wewe huyu badala ya hubiri anaingilia.
Kuna mahubiri gani usipoingilia uongo? Kuna mahubiri gani? Kukuambia tu pokea, pokea gari, pokea shamba. Kuna shamba gani hiyo umeachiwa mahali upokee? Why? Unatakikana ufanye kazi, uwe na adabu na pesa zako, uanze kununua, upate baiskeli, uongezeke, ununue ingine, ununue, tukuone na gari. Tukiulizwa gari hii ulitoa wapi, tutaeleza. Huyu mtu amefanya kazi hapo, alafu akapata faida, akanunua gari. Sasa nani huyo ambaye anangojea gari kama hii alafu akuje aipokee hapo? Pokea, pokea gari, pokea nyumba, pokea shamba. Huko ndio mmejaa, kwa sababu mnaamini katika pata potea. Mungu si pata potea. Mungu anasema nabariki kazi ya mikono yenu, fanya kazi, Mungu abariki, tuone ukinawiri. Tutaona ukinawiri. Sasa Biblia inasema hivi ya kwamba geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Nimeita nanyi mkakataa, nimenyosha mkono wangu asiangalie mtu, nami nitacheka siku ya msiba wenu. Anasema hivyo katika hiyo Methali, nitacheka siku ya msiba wenu. Msiba wenu, kwa nini Mungu auchekee? Why? Kwa nini Mungu acheke siku ya msiba? Wakati mnalia, Mungu anacheka. Anasema sababu nyie mumebadilisha na hamkutaka maonyo. Shida mtakayopata, Mungu hayuko hapo. Tatizo ni wewe, tatizo ni wewe, tatizo ni kizazi hicho, si Mungu. Mungu anasema nirudieni mimi, muache njia zanyu baya, nitaponya nchi yenu na nitawaponya nyinyi. Kwa hivyo tabu na matatizo tulizo nazo sio Mungu ametuletea, tumejiletea sisi kwa kumwacha Mungu. Sikiliza msomaji, soma 24:5 kitabu cha Isaya. Mungu anasema wamefanya nini watu, alafu ndio tuingie.
Inasema
Saa hii watu hawataki kuhubiriwa. Ukiwaambia kuna sheria ya Mungu, watu hawataki hivyo. Watu wanataka tu Mungu ambaye hakatazi kitu. Akitaka kuvaa mini skati sawa, vaa. Akitaka kula nyoka, kula nyoka sawa. Huyo ni Mungu gani? Huyo ni Mungu aina gani? Mungu ambaye ati anakubalia tu fani chochote mnataka maadamu tu mnakubali mimi. Huo ni uongo. Soma andiko.
Inasema tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, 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 wameibadili amri, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Inasemaje? Aha. Kwa nini? Wameasi, wameasi, alafu nini kingine? Twende. Endelea.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii.
Imefanyaje? Kwa hivyo dunia imeliwa na raha, kwa sababu watu wanakaa duniani wameasi, wamebadili, wamelivunja mambo matatu.
La laana, sheria, amri, agano la milele.
Hiyo ndiyo sababu dunia imekula laana imekula dunia. Sasa niwaulize swali. Unaona, Mungu anaposema usifanye hii, usifanye hii, hiyo ni sheria. Sheria ni katazo. Mungu anakataza. Hebu nisaidie kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9. Ndio unaona leo familia nyingi leo wenye wameoana hapa, familia nyingi leo hakuna amani ndani. Ukiwauliza kunaendeleaje? Tunang'ang'ana, tunapambana. Ukiwauliza hivyo, mwanaume ukimuuliza vipi, kunaendeleaje? Nang'ang'ana. Mwanamke ukimuuliza wewe unaendeleaje? Tunang'ang'ana. Yaani saa hii watu wakipewa ruhusa tu watoke kwa ndoa zao watashindana kutoka. Sababu gani? Zimeharibika. Unafikiri Mungu alikuwa anatengeneza ndoa watu waanze kuitana majina mabaya mabaya? Mtu aliandika bibi yake akimuoa, akamwandika honey, baby, sweetie, akamgeuza mama ya watoto, akamgeuza, akamwandika subua, na ni bibi yake. Unaenda ukigeuza geuza, kugeuza geuza kila mnapoendelea. Ulikuwa unamwambia baby twende. Kama mnataka kwenda Kisii, unamwambia baby twende, mnaenda enda, unamwambia nifikie hapo mbele.
Mlikuwa mnaenda pamoja na mnamwambia nikute mbele. Wakiingia kwa gari kama hii wanasafiri, wanaelekea sehemu kama Nairobi na wamekaa pamoja. Utashindwa kama ni bubu. Hawaongei. Wamekaanisha hapo bibi na hawaongei. Yaani hawa watu wakikubaliwa wauane. Watauana vile, ni vile wanajua kuuana atashikwa na polisi. Mwingine anasema huyu. Yaani ni shida. Sasa Mungu ashaweka sheria yake. Anasema hivi, msomaji.
Ndio.
Kuna andiko nimetoa?
Naam.
Soma.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Sikiliza, sasa hii andiko si ya kwangu. Hii ni andiko ambaye Mungu mwenyewe ameandika. Wanawake wavae mavazi ya kujistiri. Alafu
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, kwa kusuka nywele.
tena si sasa enda leo uambie wanawake wasishuke nywele, ati unahubiri. Praise God, hallelujah. Msishuke nywele. Hiyo kanisa wanahama. Na andiko liko hapo. Alafu inasema wanawake wavae mavazi ya kujistiri. Saa hii mwanamke msichana wa kike akifikisha miaka 13, 14, umupee pesa, umwambie wewe shika hii pesa enda ukanunue nguo. Kama saa hii mko na hiyo sherehe yenu hiyo ya Krismasi, ataenda akuje na turosa, na ni msichana wa kike. Jambo hilo hata kwa Wakisii wa zamani, Wakisii wa zamani, Afrika hii, ungeona msichana amevaa trosa wakati huo wa mababu zetu, wangepiga duru. Saa hii huwezi kujua nguo ya kiume na huwezi kujua nguo ya kike, kwa sababu wanaume wanataka, wanawake wanataka kuwa wanaume na wanaume wanataka kuwa wanawake. Sasa mwanaume anaturosa na mke wake anaturosa, wakikosana wanaanza kupigana mateke. Ungeona hiyo zamani. Anasema ati zamani ungeona hiyo, wanawake wa zamani walikuwa wacha Mungu kweli, wanaume wa zamani walikuwa wacha Mungu kweli. Sasa wanaume wa leo atazunguka hapa Sunika, hata hana pesa, hana, kwa sababu hataki kufanya kazi na anataka kunywa pombe. Sasa anazunguka zunguka huku kwa vilabu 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 vilabu, akiojaoja pombe za watu. Ikifika jioni ni mlevi, akifika kwa nyumba hana chakula za watoto, na amezalisha mama hapo, amezalisha mama watoto, ni kama atatengeneza roundabout kwa nyumba wasigongane. Amezalisha, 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 ni kama anapiga risasi. Sasa alafu vile amewazalisha hivyo hawezi kuwagharamikia, anazunguka hapa Sunika akitafuta pombe pombe, alafu anakuambia ati ni mume. Pubafu! Mwanaume wa saa ngapi huyo? Mwanaume ambaye analishiwa kizazi chake na mke. Wanawake kwanza walikuwa hawapeleki chochote. Wanawake walikuwa zamani, wanaume wanalinda nyumba zao. Sasa wewe umeshindwa na watoto, utaweza bibi? Utaweza bibi na watoto wamekushinda? Sasa Mungu anasema katika Biblia, hebu nisaidie Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3. Shida kubwa tuliyo naye ni wanaume. Hata msiulize hawa wanawake ambaye wanaenda wakiwa uchi. Saa hii wasichana tulio nao, wewe mama una msichana, msichana wako umepeleka college ama umepeleka university, akija nyumbani anakuja akiwa uchi, lakini anasema ana nguo, lakini ako uchi. Na wewe kwa sababu tayari ushabebwa na nyakati za sasa, huwezi ongea. Zamani wazazi hawangekubali kitu kama hicho. Mtoto angeenda kununua nguo yenye ni uchi hata ingechomwa. Lakini saa hii wanakuja nyumbani wakiwa uchi, wewe unanyamaza. Sasa wameacha hiyo. Sasa wanakuja, msichana unampeleka shule, unalipa shule wewe mwenyewe. Akifika shule na ni ya wasichana tupu, wanafika huko wanaoana, wasichana kwa wasichana wanaoana, wanasema sisi ni malesbian. Tena wanatangaza kwa internet. Pengine hata wako hapa wananisikia, pengine wako hapa, wewe lesbian wewe, si unanisikia? Lesbian wewe huko hapa karibu, si unasikia hiyo? Si ni hivyo mnafanya? Hapa kuna malesbian tayari.
Usifikiri wako mbali, usigojee tu ukawapata Nairobi, wako hapa Zunika, kila mahali wako. Unapata ya kwamba jamii imeharibika. Imeharibika kwa nini? Wanaume wameshindwa kazi yao. Ndio unaona saa hii hata unaenda kanisa ati Bishop Wanjiru. Bishop Wanjiru wakufundisha nini? Bishop Wanjiru. Ati Bishop Margaret. Bishop Margaret. Biblia ilikuwa imeweka wanaume kuwa viongozi wa kuongoza jamii. Ndio mabishop wote kwa Biblia ni wanaume. Kwa Biblia hakuna bishop wa kike, na kama kunaye mtu mmoja akuje atoe bishop wa kike. Mungu akasema, soma hiyo 11:3.
Inasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo,
Safi. Yesu anaongoza wanaume,
na kichwa cha mwanamke ni mwanamume,
naye mwanaume anaongoza mwanamke,
na kichwa cha Kristo ni Mungu.
naye Mungu anamuongoza Kristo. Ndio unaona hiyo vichwa iko hivyo. Vichwa iko hivyo. Mwanaume anaongozwa na Kristo, mwanaume anaongoza mwanamke, Kristo anaongozwa na Mungu. Sasa hii wanasema tunataka haki sawa, wanawake na wanaume wawe na haki sawa. Hakuna siku mwanamke atakuwa kichwa abadan. Wakati wote hata mwanaume awe ni kiwete, ndiye kichwa cha nyumba. Anapoongea sauti yake inahitajika kusikiwa, na yeye mwanaume huyo awe kiwete anatakikana kumsikia Kristo. Sasa kwa sababu wanaume wameenda kwa ulevi, wameenda wakaleo na madawa za kulevya, wakaenda wakakanywa pombe, wakaacha wanawake ndio wanaongoza jamii. Ndio unaona saa hii wanawake wako uchi, watoto wetu wako uchi, wameenda makanisani wakiwa uchi. Wahubiri nao wenye sasa wanawahubiria hawataki kujua wataenda kuangukia shimo gani, wanataka pesa zenye wamekuja nazo. Sasa wanawaambia Mungu haangalii mwili, wanawaambia Mungu haangalii mwili, nyinyi kujeni hivyo mkiwa uchi, lakini mtoe. Anataka uzito wa mfuko. Hawezi kuhubiri dhambi ya wao, kwa maana utahubirije dhambi ya mwanamke ambaye ako na miniskirt wakati viti yote ya kanisa ni yeye amenunua? Si ataenda na viti? Unasemaje dhambi ya huyo mama aliye uchi? Utamwambiaje wakati hata gari ya kanisa amenunua yeye? Utamwambia dhambi yake? Sasa wewe mhubiri wa leo, wahubiri wa leo hata wananisikiliza saa hii, hawawezi kuhubiri dhambi. Wanasema tu haleluya, praise God, utabarikiwa, utainuliwa. Somebody say kacha haleluya, lika baba ushinde. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie utapokea gari. Sema amen. Anasema pokea, nimepokea, nimepokea, nimepokea. Pokea shamba, nimepokea. Pokea nyumba, nimepokea. Gani? Watu wakadanganywa katika madhehebu ya leo bila kupewa ujumbe unaookoa. Biblia inasema wamebadili sheria za Mungu, wamebadili amri ya Mungu, wamelivunja agano la milele. Saa hii ukiwaambia Mungu anasema mwanamke avae mavazi ya kujistiri. Unajua, acha nikwambie, hata hapa kama kuna choo ya municipal, ndio ujue choo ya municipal wanachoraga mtu mmoja akiwa na turosa na mwingine akiwa na linda. Sasa ukiangalia, ukiona choo yenye imechorwa linda, ukiwa mwanamke unaelekea huko. Ukiona choo imechorwa mtu ako na turosa, ukiwa mwanaume unaelekea huko. Sasa wanawake wa leo wanataka kuvaa turosa, ndio mavazi yao saa hii. Tunaomba nyinyi wanawake mnaovaa turosa leo, tunapoenda choo ya municipal tukutanage na nyinyi kwa hiyo choo ya turosa. Msiendage hiyo ingine ya skati. Si mnataka hii ya turosa hii, kujangeni hiyo. Ndio tujue kwanza mnamaanisha. Lakini kwa sababu hamumaanishi, mnavaa turosa alafu choo imechorwa linda. Wewe una turosa unaenda choo ya linda. Una akili? Choo imechorwa linda na wewe una turosa unaenda. Unaenda nini?
Wanawake wana miili ambaye ni ya kutamaniwa na wanaume. Biblia inasema katika Mathayo 5:28 inasema mwanaume yoyote anayemtamani mwanamke amekwisha kuzini naye. Sasa Mungu anasema wanawake wajistiri. Mwanaume hafai kumtamani mwanamke asiye wake. Lakini ili iondoke dhambi hii, Mungu anasema wanawake wajistiri. Lakini kwa sababu wachungaji wa leo hawataki sheria, wanasema unaweza vaa, hata ukivaa miniskirt hakuna shida, uvae trouser hakuna shida, bora tu unatoa kitu kwa kikapu. Hiyo ndio wanahaja naye. Kwa hivyo hawataki kujua utapotelea wapi, bora tu wewe umetoa, shauri yako. Sheria ya Mungu ikabadilishwa. Sasa msomaji, nataka nigeuze kwanza niende kwa kanisa sasa. Maana makanisa ya leo hao ndio wamehusika kubadilisha mambo ya Mungu. Uko na katekisimu?
Ndio.
Katekisimu uko naye?
Kabisa.
Hebu soma kwa gozi.
Katekizimu ya maswali na majibu inatokana na katekizimu ya Kanisa Katoliki.
Hiyo ni kitabu ya kanisa ama ya wavuta bangi?
Hii ni kitabu ya kanisa.
Ni kitabu ya kanisa ama ya wauza chang'aa?
Ya kanisa.
Hiyo ni kitabu ya kanisa.
Ndio.
Kwa hivyo tunafanya hivi ili usije ukaniona kuwa mbaya. Tutasoma kitabu cha kanisa alafu tusome Biblia. Sasa tukisoma kitabu cha kanisa alafu tusome Biblia, ndio utajua kitabu cha kanisa kinapiga Biblia. Ndio Mungu akasema nitacheka siku ya msiba wenu kwa sababu wamebadilisha ukweli kwa uongo. Msomaji, kuna ukurasa, nadhani ni ukurasa wa 16 ambao unaongelea kuhusu ubatizo, baptism.
Ndio.
Leo watu ambao wanaenda Katoliki wamedanganywa ubatizo wa kunyunyizia maji, si kwa sababu walienda kulewa kwa chang'aa, wakaambiwa na watu wa chang'aa, endeni mkanyunyiziwe maji. Mtu mlevi akakuja akakwambia endeni sasa mkanyunyiziwe maji. Biblia inasema hivi, ubatizo wa watoto wadogo haufai. Msomaji, umeipata?
Ndio. Naam.
Umeipata? Hebu nisomee.
Ukurasa wa 68 ama 70.
Twende soma.
Inasema ni wajibu wa wazazi kuhakikisha kuwa watoto wao wachanga
Kufanyaje? Nani? Watoto wao wamefanyaje?
wanabatizwa haraka iwezekanavyo.
Ni kitabu cha
Kanisa
kimesema watoto wachanga wafanyeje?
wabatizwe haraka iwezekanavyo.
Sasa tusome Biblia.
Ndio.
Biblia, nani abatizwe? Kitabu cha kanisa, watoto wachanga. Biblia, nani abatizwe? Naomba unisomee Marko 16, 15, 16. Inasemaje?
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Safi. Twende.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Yesu anasema watu wahubiriwe kwanza, wakiamini wafanyeje?
Wabatizwe.
Kitabu cha kanisa kimesema watoto wafanyeje?
Wabatizwe.
Biblia inasema amini kanisa, Biblia kanisa, Biblia kanisa.
Aaminie. Aaminie. Watoto. Aaminie. Watoto. Aaminie. Watoto.
Mungu anasema wamebadilisha. Wamebadilisha. Makanisa ya leo wanafundisha watu uongo. Ndio nikasema mahali kuna shida, mahali tunafaa kubadilisha ni sehemu za ibada. Sehemu za ibada shida iko hapo. Na vile tumekuja hapa tutadili na sehemu hiyo proper. Proper. Tutaonyesha uongo na tutaonyesha ukweli. Sasa Mungu anasema watoto wachanga wasibatizwe, wabatizwe waaminio. Natakikana kuhubiriwa kama vile nahubiri hapa. Utakapoamini unatakikana ubatizwe. Huwezi kuniambia katoto kako hapa kwa hii gari yangu hii, aka katoto ati kataenda kubatizwa, kameamini nini sasa aka katoto? Na unasikia wanasema Mtoto mchanga abatizwe. Kuna mwingine nimeona hapa, huyu anayelia hapo. Huyu anayelia hapo atajua tunafanya nini hapa, huyu. Alafu katika kitabu ya kanisa inasema ule anafaa kuwa amebatizwa tayari ule. Huyu mtoto anatakikana kuwa tayari amebatizwa. Watoto wachanga wabatizwe. Ule amehubiriwa, huyu atajua kenye nafanya hapa, huyu. Huyu anatakikana huyu. Huyu anatakikana huyu. Wakati atakapokuwa mzima, wakati atakapojielewa, ajiamulie mwenyewe. Sasa kanisa inasema ati abatizwe akiwa mchanga. Mungu anasema wale wamehubiriwa wakaamini wabatizwe. Kanisa inasema hapana, wachanga, watoto wachanga. Kutoka hapo Mungu anasema ubatizo ni maziko, ni kuzamishwa kwa maji. Maji yanakuzaa. Alafu kanisa inakwambia hapana, unamwagiwa maji kwa kichwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, unanyunyiziwa maji. Mimi mwalimu wa agriculture aliniambia kunyunyizia maji si ubatizo. Kunyunyizia maji boga inaitwa irrigation. Sasa huwezi kuniambia unanyunyizia watu maji alafu unawabatiza. Hakuna mtu aliyenyunyiziwa maji aliyebatizwa. Waliobatizwa ni wale wamezamishwa ndani ya maji mengi. Lakini kanisa limebadilisha. Watoto wabatizwe, Mungu anasema waaminio. Watu wazamishwe kwa maji, wanaenda wananyunyizia maji. Shida tulio nayo, wanaanza hawa, wanaanza hawa, hawa ndio wanaobadilisha. Jana tulikuwa tumesoma ukurasa wa 31. Wanasema muombezi wetu ni Maria. Te Maria wa mama wa Mungu tuombee. Maria mama wa Mungu tuombee. Wakati Yesu ndiye muombezi wetu. Kwa nini wanabadilisha? Ni kwa sababu makanisa ya leo yamekataa kuinua Biblia. Makanisa leo yameinua vitabu vyao, vitabu vya imani yao, wamekataa Biblia. Sasa vile tumekuja, nikiomba unisaidie Yeremia 1 mstari wa 10. Yeremia 1 mstari wa 10.
Inasema
Inasemaje?
1:10, kitabu ni cha Yeremia.
Tupe habari.
Inasema hivi: angalia, nalikuweka leo juu ya mataifa
Inasemaje? Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza.
na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Kwa hivyo sasa kazi yenye imetuleta hapa sasa ni kwa ajili ya kung'oa imani zote za uongo, kuziharibu na kuziangamiza, ili kujenga na kupanda imani ya kweli ya Biblia. Imani ya kweli ya Biblia sasa inapatikanaje? 10:17 Warumi.
Inasema
10:17 Warumi inasemaje?
Warumi 10:17.
Ndio.
Inasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia,
Inasemaje? Imani chanzo chake ni kusikiliza, na kusikia.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Basi kwa hivyo tumekuja tukiwa na neno la Kristo. Nyinyi mnatakiwa tu kusikiliza. Mtakaposikiliza hapo ndipo mtaamini ama hamtaamini, kwa sababu neno la Mungu litakapotolewa kwenu na wajumbe wa Mungu, hapo ndipo imani inapatikana. Hapo ndio imani inapatikana. Kwa hivyo Biblia itatuongoza kwa ajili ya kuambia watu mnafaa kuamini hii, hamfai kuamini hii. Mnatakikana kuamini hii, hamtakikani kuamini hii. Kwa nini? Nisaidie 15:4 kitabu cha Warumi. 15:4 kitabu cha Warumi.
Inasema 15:4 Warumi, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Inasemaje? Warumi 15:4. Ndio. Tupate. Basi kwa hivyo maandiko yanatusaidia kuelewa, yanatusaidia kuwa na elimu, kutuhekimisha. Tunakuwa na hekima ya Mungu tunatoa kwenye maandiko. Kwenye maandiko ndio tunatoa elimu ya Mungu.
Chochote kinachofundishwa na kwenye maandiko hakipatikani, hiyo sio elimu ya Mungu. Hiyo sio elimu ya Mungu, hiyo ni elimu ya wanadamu. Hiyo ni elimu ya wanadamu. Msomaji, Wakorintho wa kwanza 4, anzia mstari wa kwanza.
Ndio. Inasema Wakorintho wa kwanza 4:1, mtu na atuhesabu hivi
Inasemaje? Ndio. Mtu na atuhesabu hivi,
kuwa tu watumishi wa Kristo
sisi tumekuja hapa tukiwa watumishi wa Kristo
na mawakili wa siri za Mungu.
na mawakili wa siri za Mungu.
Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Ehe. Safi.
Lakini kwangu mimi sio kitu kabisa nihukumiwe na nyinyi, wala kwa hukumu ya kibinadamu, wala sijihukumu hata nafsi yangu.
Ndio. Ehe. Maliza. Twende. Maliza.
Maana sijui sababu ya kujishtaki nafsi yangu, lakini sihesabiwi haki kwa ajili hiyo, ila anihukumie mimi ni Bwana.
Twende. Ehe. Maliza.
Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake.
Hey. Twende. Kuna jambo ambalo liko hapa kwamba hatuwezi kulichanganya neno la Mungu kwa uongo. Neno la Mungu kwa uongo. Anzia 10 mstari wake wa kwanza.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu.
Ndio. Ehe. Ndio. Si hiyo. Angalia Wakorintho wa pili 4.
Basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu, nikiwapo pamoja nanyi, basi nisikuwapo ni wenye ujasiri kwenu.
Ndio. Maliza. Twende. Safi. Twende. Twende.
Naam, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu
Naam. Ehe. Safi. Zina uwezo katika Mungu
hata kuangusha ngome,
hata kuangusha ngome.
tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, tukijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo.
Ehe. Maliza. Ndio. Basi hiyo ndio kazi ambaye tutaifanya kwa wakati ambao tutakuwa hapa. Ndio.
Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema tulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo.
Ehe. Safi. Ndio. Ndio. Maliza. Ehe. Kwa haiwezekani. Haiwezekani. Hatutalichanganya neno la Mungu kwa uongo. Neno la Mungu ni la kweli, na tutadumu katika kweli na tutafundisha kweli. Sasa wakati ambapo kweli uongo unapoingia, basi inabidi hata kuwe na matengano. Maana watu wa Mungu hawawezi kuwa na umoja katika uongo. Watu wa Mungu wanakuwa na umoja katika kweli. Kwa hivyo tunapoogelea kweli ya Biblia, lazima kuwe na matengano, maana hatuwezi kuwa na umoja na watu wanaoshikilia uongo. Hatuwezi kuwa na umoja na watu wanaoshikilia uongo. Wale tutakaye kuwa na umoja nao, watu ambao tutakuwa na ushirika nao, ni watu ambao wanainua kweli peke yake. Ndio Yesu akasema katika Yohana 17:22.
Inasema
17:22.
hivi 17:22 Yohana Mtakatifu, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja
Inasemaje? Yohana Injili. Ndio. Maliza. Ili wawe na umoja.
kama sisi tulivyo umoja.
Kwa hivyo Yesu aliomba wanafunzi wake wawe na umoja. Umoja huu wa wanafunzi haungekuwa umoja katika uongo. Naona kama mvua tena itaanguka, kwa hivyo wacha tuombe ili tuweze kuondoa vitu zisije zikaharibika, tumalize kipindi hicho. Baba mwema, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa muda huu ambao umetujalia kusoma. Asante kwa baraka ya mvua, tulinde na ututunze na utupe wakati mwingine. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amina.